Mwingine akasema hapana, mwenyekiti ni yule ambaye aliyekwenda dukani na kununua kiti kwa sababu kile ndiyo mali yake. Tukaja hapo hapo, swali hilo wote inawezekana mkaa mko sawa, lakini je, tunapofika kwenye vyombo vya sheria tunasema aliyekamatwa na ngozi ndiye mwizi wa nyama. Kwa hiyo hata kama wewe ulinunua kile kiti, lakini mwenzio akawa amekikalia kile kiti, mimi nafikiri jibu, aliyekalia kiti ndiyo anapaswa kuwa mwenyekiti na si aliyenunua kile kiti. Sijui mmenielewa.